Mtazamaji wa Gumzo News TV, leo tunataka kufanya jambo tofauti. Tuko na wageni ambao wanaenda kujitambulisha, na kabla ya hayo yote, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi kumbuka kulike hii video. Tukienda kwa introduction kwa wageni wetu, naomba tujitambulishe kwa jina na cheo, tukianza na huku.
Mjambo watazamaji wa siku ya leo, tumepata fursa ya kuweza kufika studio za Gumzo TV na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii station ya Gumzo TV. Kwa majina ninaitwa Philimon Rotich na karibuni sana.
Pia mimi napenda kuwasalimu habari ya jioni. Pia mimi napenda kujiintroduce kwa hii Gumzo TV kwa watazamaji wote ambao wamechukua nafasi yao ili waweze kuangalia kipindi hiki na mahojiano haya. Mimi naitwa Amos Ronoh. Mimi ndio chairman wa forum ya Kamagut Ward Development Forum for Change. Asanteni sana.
Tukianza na wewe Bwana Amos kama mwenyekiti, kwa faida ya mtazamaji ndio aelewe Kamagut Forum hii ni shirika lililosajiliwa kisheria au ni kikundi cha majadiliano cha kijamii mtandaoni?
Asante sana Bwana Regan kwa swali hilo. Nataka tu nieleze kwa ufupi sana kuhusu hiyo forum. Hii forum si shirika ambayo imesajiliwa kisheria, lakini tuko na hiyo mikakati na tuko na mpango pia ya kuisajili ikuwe halali. Lakini kwa sasa hatujasajili, bado tu ni forum ya discussion ya mtandao. Lakini kwa muda mfupi tuko na mikakati ya kuenda kuisajili, tumejua procedures, what is required, pia tumeijua. So within the shortest time, probably next year, tutakuwa tumeisajili na itakuwa kwa miongoni mwa zile forums ambazo zitakuwa zimesajiliwa na serikali. Asante sana.
So the real Kamagut Forum ni gani? Because kuna nyingi sana. Yenu ina followers wangapi na kipi kinatofautisha na hizo zingine?
Asante pia. Forum yetu inajiita Kamagut Ward Development Forum for Change, ambapo initially before tukuje tuibadilishe ilikuwa inajiita Kamagut Ward Political Forum. Lakini kwa ile umuhimu ambayo tuliona tukasema wacha tutoe political kwa sababu political ilikuwa iko na issue kidogo. Baada ya siasa inamaanisha ya forum inatulia.
Natuliza.
So tukaamua kubadilisha ikuwe ya development. That's why or that is when hiyo jina ikakuja from Kamagut Ward Political Forum to Kamagut Ward Development Forum for Change. Iko na followers currently, tuko na followers 9610.
Mheshimiwa Philimon, wewe kama mwanzilishi wa hii forum ya maendeleo ya Kamagut Ward kwa ajili ya mabadiliko, ilianzishwa lini na vipi?
Asante sana Mr. Regan. Nafikiri hii fukufuku ya Kamagut Ward Development Forum for Change niliweza kuianzisha mwaka wa 2013. Wakati huo ilikuwa ikiitwa Kamagut Ward Political Forum for Change, vile mwenyekiti alikuwa ameeleza, na hii fukufuku iliweza kusaidia watu wengi, iliweza kupeleka ujumbe wa wadi yetu ya Kamagut mpaka watu pia wakapata faida yake kwa kufikia watu wengi, na watu pia walipata kuchaguliwa kupitia hii fukufuku ya Kamagut Ward Development Forum for Change. Lakini wakati wa siasa ilipoisha, tulikuja tukaonelea kuwa sasa ni wakati wa maendeleo, na tukaamua kuwa tubadilishe ijiite Kamagut Ward Development Forum for Change. Mpaka wa leo bado hiyo ndio jina, na bado tunaendelea vile mwenyekiti ameweza kueleza kuwa siku moja tutaweza kuisajili, kwa sababu tunataka pia ipate kubadilisha maisha ya wakaaji wa Kamagut na ipate kuleta manufaa kwa wakaaji ambao wako katika wadi yetu ya Kamagut. Asante sana.
Bado nikisalia kwako Mheshimiwa Philimon, ni nini kilikuchochea kuamua kuunda hiki kikundi cha mabadiliko mtandaoni?
Nafikiri nia na hari ya kuanzisha hii vuguvugu Ilikuwa tu ni ile umbwembo ya siasa, kwa sababu wakati huo mtandao pia ilikuwa ikifika fika, na nilionelea kuwa niweze kuanzisha moja, na nikatafuta hiyo jina ambayo ni ya Kamagut Ward Political Forum for Change. Nilikuwa nina ona kuwa itasaidia kufikisha ujumbe kwa kila kona ya ward ya Kamagut kuhusu mambo ya siasa na kupasha ujumbe kwa wale wanaharakati ambao wako katika mitandao, kuwa hii inaweza kuwa ni vuguvugu ambayo tunaweza kukutania mahali pale, kubadilisha maoni na tuweze kubadilisha mambo yetu ya Kamagut Ward yetu ya hapa nyumbani. Pia niliona kuwa watu lazima wawe wakiongea kwa sauti moja ili tusiweze kuchagua tu viongozi kiholela holela. So hiyo ndio ilikuwa nia na kusudi. But baadaye tulikuja tukaona kuwa inaweza kukutanisha watu pamoja, vile mwenyekiti ameeleza, tuko na wafuasi ambao ni karibu 9,000 na kitu, na tunaona tukiendelea vizuri, na tukitia mkazo itakuja ibadilisha hata maisha ya wanafunzi ambao wanasoma na wale wengine ambao wanafanya biashara, kwa sababu tutakuwa tukiwasiliana kupitia hiyo fugufugu ya Kamagut Ward Development Forum for Change.
Bwana Amos, kazi ya mwenyekiti kwa hii forum ni gani?
Asante sana Bwana Regan. Mimi kama mwenyekiti niko acting chairperson kwa sababu hakuna kikundi litakosa uongozi.
Ndio.
Na kwa hivyo wakati tulikuwa na maoni ya kusajili hiki kikundi, tulikuwa na maoni pia ya kufanya mabadiliko kadhaa. Ikafikia kiwango ya kuwa lazima kukuwe na mwongozo. Mimi nikawa nimejitolea na nikakuwa seconded na watu, nikaitikia hiyo wito ya kuwa acting chairperson, ndio tu kupitia nilisekondiwa kupitia tu kwa hiyo forum.
Kupitia kwa hiyo forum, ulikuwa seconded kwa hiyo
Tukabuni kamati kadogo ya kusajili kikundi hiki. The main reason ya kuwa mimi ndio chair ni kwa sababu ya kupata mwongozo wa kusajili kikundi hiki, tupate certificate na tukue kwa list ya zile forums ambazo zimesajiliwa. So mimi naweza sema mimi si chairperson, lakini niko acting chairperson. Tutakuwa na election wakati
sajili.
tumeisajili, ndio tutakuwa na hiyo election sasa ya kusajili, ya kupata chairperson na all the yes.
No. So tukijaribu kuangalia progress ya hii forum, sababu watu ama followers 9000, more than 9000 si mchezo, kumaanisha hii ni forum yenye iko very active. So Bwana Amos, hii forum imekuwa vipi au imebadilika vipi tangu ilipoanzishwa? Imebadilika hii forum ukilinganisha na hizo miaka kama ngapi imepita, tuseme tangu 2013 mpaka saa hii, kuna mabadiliko yoyote kwa hii forum?
Asante sana. Bila shaka tuko na mabadiliko kadhaa, kwa sababu mabadiliko ya kwanza naweza sema kama chairperson ni kuwa ile idadi ya watu tangu hii forum ilipozinduliwa in the year 2013 mpaka wa sasa kumekuwa na msisimuko sana, watu wamekuwa wakiingia wakiingia wakiingia. So far tulianza tukiwa wachache, lakini kwa sasa tunaweza sema imegrow kwa numbers by far. Hiyo ni inatuonyesha ya kwamba kuna progress. Progress ya pili, ile kitu naweza sema naweza gauge ya kwamba kuna progress kwa hii forum ni zile post za siku. Post za siku unaweza kuwa na post zaidi ya 20, ikienda chini sana 15, ambapo watu wana post kama admin una approve. Baada ya risali moja hivi unaona pia kuna post zingine una approve. So unaweza sema kuna progress kwa zile engagements ambao watu wana engage kwa hii group, kwa zile watu wa vitu wana post, majadiliano, comments. Hiyo ndio kitu ambayo inaweza kukuonyesha kwa forum iko active, ni zile comments, zile likes, zile post. Hizo ndio huwa tunatumia sana ku gauge if the forum is active or is passive. Kando na hayo pia kuna wakati tulikuwa na tuko na mikakati mingi, it's only that time maybe inatupata kama tumechelewa kidogo, lakini tuko na mikakati mingi sana kwa hii forum ambayo tunakusudia kuifanya.
Bwana Philimon ametueleza ya kuwa kwa wakati fulani pia tulitumia kama political forum, na sitataka niseme mingi kwa hiyo, lakini tumeitumia pia, imekuwa na progress kwa kuwa kuna viongozi wamechaguliwa ndani, kuna viongozi mwingine amechaguliwa, mwingine ako katika uongozi pia, wengine wako they are being championed by this forum. So naweza sema ime enlighten the community by far. Ni hayo tu Bwana Regan, asante.
So bwana mwenyekiti ama mwenyekiti, mko na wafadhili ambao wanafadhili hiki kikundi cha mtandaoni?
So far hatuna wafadhili, ni it is being funded by members, and so far hatujakuwa na many engagements yenye ina require funding. The only engagement yenye ili require funding ni ile ya tulikuwa na event ya 10 plus 1 10 plus 1 years anniversary yenye tulifanya last year, tulifanya this year April, na haikukuwa so much costly, so the admins and some members wenye walikuwa available walitusaidia tukafanya hiyo anniversary.
10 year anniversary. This.
Hatujapata requirement mingi ya ile yenye ita require funding. That's why so far hatuna facilitators, but if there are facilitators willing, then the program, once tumeanza program yenye itahitaji funding, we will let the members know. Thank you.
Kwa hiyo AGM wakati mlifanya ni turn up ama turn out? Turn up ilikuwaje, ama watu walijitokeza kwa namba mzuri wakati mlikuwa mnafanya hiyo AGM?
Turn out.
Ama kwa forum namba ni kubwa but kufika kwa AGM ndio hivyo?
AGM haikuwa mbaya vile, tulikuwa na watu zaidi ya 100 na tulikuwa na events. Ijapokuwa tulikuwa na events kwa sehemu mbalimbali, so wakati tuliingia kwa ile hall ya Cheramei Social Hall, tukawa tumepungua kwa namba kwa sababu tulikuwa na events ambayo tulikuwa tume schedule zikuwe kwa sehemu tofauti tofauti. Tulipokuwa kwa ile hall tulikuwa tumepitia sehemu nne tofauti, na ndio mahali watu tulikuwa tunapanda miti, na kwa hizo sehemu ambazo nimezitaja pale kuna watu walibaki pale, but tulipofika kwa hall pia tulikuwa zaidi ya watu 50. Yes, but initially before to disperse towards hizo events we were more than 100.
Unaweza eleza baadhi ya mafanikio ama hatua muhimu ambazo hii forum imepiga katika kipindi chote hiki?
Bila shaka tumepiga hatua. We have been so much engaged to our members of the community. Hii forum imetumika sana kwa kupitisha information. We have been having crucial information. So and so is missing his or her property. Hii forum imekuwa ikiengage sana watu kwa mambo ya security, mambo ya michezo kama mpira, mambo ya pia mambo mingi hata za afya. Hii forum imekuwa ikitumika sana. So kama kuna mtu sponsor amekuja labda na anataka watu, hii forum imekuwa ndio inatumika zaidi kupeana hiyo information.
Kuna sponsor mahali
Kama kuna shule inahitaji watu fulani, kama kuna kazi fulani imetokea mahali fulani, watu wamefaidika sana. So far tuko na watu ambao wamefaidika, hata watu wengine wako ng'ambo kupitia hii forum. Mtu anaweza kuwa na information yenye iko very crucial, lakini hana mahali pa kupitisha. Sasa hii forum huwa tuna approve such messages, watu wanakuwa informed, kama ni kitu ya kuapply wana apply, then mambo inaenda kulingana na venye itakuwa imekusudiwa. So naweza sema watu wengi wamefaidika sana, wakiwemo wanasiasa, wakiwemo wanafunzi, wale watu wanataka ajira, wale watu wanataka matibabu. Hii forum imetumika sana pass such information. So mimi kama mwenyekiti naweza sema imetumika vizuri, and we are planning to do more than that. Yes.
kujaribu kuangalia impact on society. Forum imeleta athari au mchango gani katika mijadala ya jamii ya Kamagut Ward?
Asante. Kuna positive impact na pia kuna negative impact. In a community where people are active, lazima kutakuwa na positive impact.
Some positive impacts ni kama hizo watu wamenufaika, kama hizo za ajira, kama hizo za matibabu, kunakuwa na charity, watu wametoa to charity things kama hizo medical attendants nini nini, wanapata watu wakazi wa hii Kamagut wananufaika kupitia such information. Lakini pia tuwezi kosa changamoto vile, kwa sababu kwa kila soko lazima kutakuwa na mtu mwenye labda anasumbua kidogo, but tumejaribu sana ku manage on that. There are some abusive posts, maybe labda admin as realize ya kwamba hii video labda iko na abusive message, that's only when uta realize ya kuwa the content of this video was not supposed to be approved, but itakuwa ishaenda. So hatuwezi kosa negative, but tumejaribu kumanage mpaka wa leo tumemanage. Naweza sema kama mwenyekiti tumemanage. We are above that and we are now progressing in the positive direction. Otherwise negative impact imekuwa, lakini tumemanage. We are now dealing with the positive at most. Yes, thank you.
Sijui kama hii swali ulikuwa umejibu hapo awali, but naweza uliza. Unaweza kutoa mifano ya shughuli au miradi ambayo forum imeunga mkono au kuhamasisha
Naweza sema tumeunga mkono mambo ya environmental. Kwa kusema tu ukweli bila kuka, ni mzuri tu ni based on the things that we have really done it. Kama hii environmental, I think that's a national thing na it's good to have a good environment. So kama forum tumechangia kwa hiyo environment sana. Kwa hiyo kwa mfano hiyo nimekuambia tulikuwa tunapanda mti, that was on April this year, ilikuwa ni msimu wa Pasaka. Tukaonelea kama kikundi tunaweza tafuta miti, tunaweza tafuta watu wa kupanda mti, tuwatafutie hizo mbegu, tuchukue tununue zile miti ambazo wako nazo already, tufanye practically kwa field. So far naweza sema tulipanda miti police station ya Jua Kali, tukapanda miti Cheramei dispensary, tukapanda miti Calvary Church, tukapanda miti Gardens, Cheramei Gardens, tuko na mti pale. Na kwa idadi tu labda naweza sema miti mingi ambazo tulipanda pale kwa dispensary. Pale dispensary tulipanda miti 300.
Tatu.
Alafu kwa hizi garden unaona kama Jua Kali garden ni ndogo, tulipanda miti 2. Police station pia ni ndogo, tukapanda miti 2. Calvary Church tukapanda miti 3. Cheramei AIC tukapanda miti 3. Hizo ni miti ambazo ni za kienyeji. But pale kwa dispensary tulipanda miti za fence, that is cypress.
Kwa Chiefs Camp pia tulipanda Chief Camp.
Mpaka kwa chief camp pia tukapanda miti pale. So naweza sema kama kikundi tumechangia sana kwa mambo ya environment, lakini si hayo tu, pia tumejipanga God willing, labda mwanzo wa hii mwaka tutakuwa na mkutano pia mwanzo wa 2026 tutakuwa na mkutano na tuko na mipango ambazo tutazifanya kwa hiyo mwaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
mwanzo next year?
Lakini kwa sasa naweza sema yale tumeyatenda, hiyo environmental tulibase sana kwa environment this year, but next year tutakuwa na mpango mwingine
Miradi tofauti tofauti.
where huenda ikawa tofauti pia.
Mheshimiwa Philimon, unapoangalia mambo yanaendelea kwa hii forum ya Kamagut na muda wote huu, je, imefikia vigezo au dhamira uliokusudia wewe kama mwanzilishi?
Asante sana, nafikiri bado tunaendelea na hiyo harakati ya kuweza kuhamasisha watu kuhusu hii mambo ya forum ya Kamagut Ward Development Forum for Change. Na nashukuru kwa sababu tumeanzia mahali vile mwenyekiti ameweza kueleza akasema kuwa tulifanya mambo ya environment. Nafikiri mambo ya global warming iko, na nimewahi kueleza pale nyuma kuwa Kamagut ni sehemu ya global ambayo ni dunia, na tunajaribu kupambana na ile mambo ya global warming na climate mitigation. So hii pia inachangia katika ule mgao ambao mwito wa Mheshimiwa Rais alisema kuwa tuweze kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030.
Pia mbali na kupanda miti, tunataka pia tuweze kufanya mambo mengine ambayo ikiwezekana tuweze kusaidia pia jamii kupitia mambo ya kufanya empowerment, kuweza kuwaleta watu pamoja. Mbali na hiyo ya environment, tuko na mikakati ambayo mwenyekiti ameweza kueleza kuwa ikifika mwaka kesho tuna mipangilio pia ambayo tutaifanya na tutahakikisha kuwa maisha ya watu pia itakuwa imebadilika na Kamagut itakuwa imepiga hatua ya kwenda mbele. Na tunawaita wale ambao ni wahisani, wale ambao wanaweza kutusaidia kuweza kuimarisha hii fugufugu ya Kamagut Ward Development Forum for Change. Tukipata fedha, nafikiri tulitumia marafiki the other time, na waliweza kutusaidia kununua miti, waliweza kutusaidia kuwanunulia miti wale ambao wanaharakati ambao wanatuta miti hapa Kamagut. Tuliweza kuwafadhili, tukawapatia pia ile polytubes ya kuweza kututa miti. Na najua kufikia mwaka kesho, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaweza kufanya mengi kupitia hii fugufugu ya Kamagut Ward Development Forum for Change. Na nia yetu ni safi, na pia tuko na roho safi ambayo ni ya kusaidia watu. Asante.
So unamaanisha unapoketi hivi bado haijafikia vile ulihitaji ifikie?
Malengo bado, safari bado tuko nayo ya kwenda mbele. Bado tuko na malengo ya kulenga juu. Yeah.
Mwenyekiti, mambo na fake account unaishughulikia kivipi? Because mtajivuna mko na followers zaidi ya vile umetaja hapo 9000. Kuna nyingi ni fake account, na hizo ndio hutumika kuharibia watu majina, kueneza propaganda mbaya, because kweli propaganda inaruhusiwa kwa siasa, but ile propaganda nzuri. So wewe kama mwenyekiti umechukua hatua gani kushughulikia mambo ya fake account ili isiharibie mtu fulani jina na mambo kama hayo?
Asante sana, Bwana Regan, na nitarespond kwa being firm kwa sababu nimedeal nayo kwa muda sasa. Mambo ya fake account is real. People are creating fake account purposely to defame some members of the community. There is a time niliweza ku take my own account na nikapost kwa forum ya kuwa hizi mambo ya fake account, mambo ya defamation, mambo ya vulgar language hairuhusiwi hata kwa sheria ya Kenya. It is very unfortunate ya kuwa juzi president mwenyewe alisign ya kuwa cybercrime is now ni sasa imeanza kufanya kazi.
Ingawa mahakama ilisimamisha.
So lakini kama chairperson wa hii kikundi ya Kamagut Ward Development Forum for Change, niko na wajibu wa kufunga zile account ambazo ni fake. Haswa ile account ambayo imecreatiwa purposely to defame somebody. Huyo mtu mwenye amecreate hiyo account anakuanga very impatient ya kuwa anaweza create today, anaweza create your account and the following day anataka kupost. So tumeweka mikakati pale kwa admin. Admin lazima approve the post before ikue iende kwa watu, kwa community. So mimi kama chairman
Nikukatize kidogo, mnatumia criteria gani kuona hii ni
Criteria
kwa identify
fake na hii ni original? Mnatumia mbinu gani?
most of the fake accounts, to be sincere, hainanga profile picture.
haina marafiki mingi. Yeah.
Kitu ya kwanza, hainanga real profile picture ya mtu. Huwezi sema huyu ni mtu. Most of the fake accounts utakuta ameweka mnyama, ameweka maua, ameweka doli, alafu ukienda pale chini hazina details mingi. So hiyo just to identify fake account is just seconds na utajua tu hii ni fake account, kwa sababu unaweza kuta imecreatiwa one day ago, alafu ame request. So wakati ame request, uka accept akuwe member. Immediately wakati ume accept akuwe member, anaanza kudefame. So fake accounts hawananga patient, only because hii fake account inakuanga created purposely to defame someone ama kueneza propaganda fulani. So kama admin desk tuko na three admins na tumescrutinize sana ya kwamba Hakuna post itaenda approve, itaenda direct bila kuwa approved. And before approve the post, lazima uende kwa content. If the content violates the rule, ambazo tuko na rules yetu hapo chini, kwa hiyo forum tuko na rules yetu. One of the rules is no defamation. We are also supposed to respect privacy. Huwezi ingilia mtu, maisha ya mtu kwa forum. So tumeweka a lot of restrictions hapo. Hakuna post itaenda through bila kuwa approved na admin. Nafikiri kwa kufanya hivyo labda tumepunguza kwa kiwango kubwa ile utumizi mbaya wa mtandao.
Sababu pia kando na rules zenyu zenye nyinyi mko nazo, pia kuna zile rules za Facebook pia mnachanganya nayo, na kumaanisha hii forum mtu anaweza join leo na hata hii siku aweze kupost.
Yes.
Oh. Si hakuna ile nini yenye umeweka labda unakaa kama 7 days ama 3 days ndio uweze kupost.
Unaweza join leo, utapost so long as ikuwe approved. Yes, kwa sababu tuko na hapo, tuko na restriction, lazima ikuwe approved.
Kama ni genuine member, if it is a genuine member anaweza ku register, anaweza kufanya registration na post at the same time.
Post zote lazima zikuwe approved.
So long as you are genuine and you know what you are talking about. Rather than ulete pseudo account na unataka kupost a defamatory statement. So hiyo itajulikana kuwa huyu mtu ako na nia tofauti. Yes.
Kwa sababu naona group zingine kuna vile wameset hauwezi join leo na unapost. Una join na wanakupea kama 7 days ama muda gani ndio unaweza kupost.
Kwa sasa hiyo itakuwa inasaidia nini? Hii sio chama ya wamama ile ya pesa. Kuwa lazima uweke savings ndio uanze kuomba.
Alafu some members are genuine and some information also are very crucial. Kuna information yenye inahitaji urgency, labda ni message, a very genuine message. So by just suspending a member, akuwe member alafu angoje for 7 days, ni kukata hiyo information.
Tena
So tukaamua tu ile kitu tutafanya ni kuapprove the post. Once you approve the post, that's all.
but in short kwa saizi mna deal sana na hizo zile fake account, hamzipi nafasi yote.
They are real. Fake accounts are there and they are real. And their purpose are just to defame others. So lazima to deal na wao.
Kuna vile sasa mmekuwa mkiwatoa kwa group na kwa hiyo forum.
No, you just reject the post.
Oh.
Alafu una notify that member ya kwamba this is hii post ina violate the rule. So lazima just edit ama delete. Once ume reject, haita approve, haitakuja kwa wall.
Sasa mtu kama ametoa hiyo post ya uchochezi, in short hakuna kuapprove.
Hakuna ku approve. To be genuine.
Mwenyekiti, jambo la ubaguzi na upendeleo umelishughulikia aje? Because unapata kama mimi naunga mgombea X, nikipost admin hawezi approve post zangu. Pia huyo mgombea X, anything ya kumharibia jina, admin ana approve haraka sana. Mbona mapendeleo na ubaguzi?
Asante sana Bwana Regan. Na sidhani kama if your claim is right, then maybe si kwa forum ya Kamagut, kwa sababu kama mwenyekiti mimi mwenyewe niko na wajibu wa kuapprove post zote. In fact, of late wanachama wengi wa hii kikundi ya Kamagut Forum wamekuwa bloggers, in that wako na aspirants, kila mtu wako na aspirant wake. And kwa muda sasa nimekuwa nikiapprove post za siasa sana sana, aspirants labda wa MCA, wa MP, mostly ni MCA na MP ndio nimekuwa nikiapprove. Na hakuna aspirant ama hakuna blogger ambaye amepost mtu wake positively na nikakosa kuapprove, unless the one posting alipost aspirant X with a defamation statement, that's when I'll reject the post. But if the ule other mwenye anapost a post aspirant X in a positive way, that's the moment hiyo nikipata hiyo such post, I'll just approve. But sidhani kama your claim is maybe kama ilirejectiwa, maybe ungeedit content, ungepitia content kwa yenye ilikuwa kwa hiyo nini, because I have been Rejecting some. Siwezi sema sija reject, nime reject some.
Kwa sababu hiyo ndio mambo watu wengi wanapitia kwa hiyo forum. Inakuwa admins kama washa set mind yao, wana support kiongozi fulani. Hata ukuja na post yako mzuri, umeiandika vizuri, unapigia debe kiongozi X. Admin kama waliamua huyo post zake hazitaonekana kwa hii forum, ndio hivyo, hawata approve.
Hapana. Kwa sasa nataka
Na ukishinda kutuma watakublock. Kwa nini admin mko
hapana. Kwa sasa nataka wale members wote they just wapate information kutoka kwangu because I am one of the admins and I'm now the acting chairperson wa hiki kikundi. Ningependa niambie wanakamagut wote ambao watanisikiza ya kuwa post zote sawa mwanasiasa X, mwanasiasa Y, either the sitting, the mwenye anataka aspiring, the former, all the post sikue watu wa post kwa forum. The only thing yenye napenda kusema kucaution ni kuwa wa check the content. Wa check the content of the post and some photos. Some photos also, even kama content ni mzuri but photo ni mbaya, pia nita reject tu kwa sababu ina violate the rule, alafu ina defame pia mtu.
mbaya,
But kama if someone is posting a very genuine post ambaye akipigia debe aspirant X, sina budi kuapprove kwa sababu sisi wote we are anticipating for change. The forum already na speak about change. So and we are doing it kabisa, hatuna ati ubaguzi ama nini. We are anticipating for change and hao pia kubadilisha hao viongozi ni mzuri kwa sababu it is the change we want. So kama tu mtu akipost kitu na post vizuri, nita approve kama admin.
ndio at least wale followers watacompare between huyu na huyu na ule mwingine.
Yeah.
Then wakienda kufanya kama ni election, mtu atakuwa fanya na uamuzi wake.
Wamesettle for the best. Yes.
Bado nikibaki kwako mwenyekiti, Kamagut Forum hutumika kutoa direction ya kisiasa, especially kiti cha MCA.
Kwa sasa naweza sema hatutumiki kutoa direction. We just make the people engage themselves, wachambue viongozi wanataka through the forum. Once the voters wame come up with the best person, the forum does not provide otherwise. Tutaenda kwa debe wote, tutapiga kura, tutachagua kiongozi. Ile kitu yenye forum inatumika sana ni kuchampion, ni kuinform people about the aspirant fulani, aspirant fulani. We just create the forum for discussions. Watu engage, hao viongozi wenyewe wata engage hapo. Hata viongozi wengi wako kwa hiyo forum. Wako na account, wana post, wanapata comments, wanapata likes, wana engage na wale wapiga kura.
Kuna wengine hata wanafuatilia tu.
Kuna wengine wanafuatilia tu, kuna wengine hata pia hawako. To be genuine, kuna hata wagombea hawako. But hatuja restrict ati forum ni ya fulani ama fulani, hapana. All aspirants are free to join, they are free to post, they are free to make comments, they are free to like, and they are free to engage with the electorates. Provided that wana engage in a positive way that does not defame any other person ama any other aspirant. Yes.
Hiyo umezungumza vizuri kabisa. So mwenyekiti, swali la kizushi, mgombea wa MCA Kamagut Ward akiingiza mwanzilishi, mwenyekiti na admins hao watatu jinsi mnavyozungumzia, akiwaingiza kwa mfuko, kuna uwezekano kushinda hicho kiti ama profile yake kusafishwa?
Sidhani kwa sababu jukumu hilo ni kushinda na kushindwa, nafikiri ni wapiga kura.
Mr. Philip, unasema?
Nafikiri hii vuguvugu sio mahali pa kupiga kura. Hii tu ni platform ya watu ku air their views.
Engage.
Waamuzi wenyewe ni wapiga kura na IEBC. Hii tu ni platform ya kuweza kuweka views ya wapiga kura katika mizani, na wale ambao wataamua ni wale wapiga kura wa Kamagut, na wale ambao watatangaza uchaguzi kuwa fulani ndiye ameshinda ni IEBC. So hii forum haiwezi kukuwa na ile influence yoyote ya kusema sasa huyu ameshinda kwa sababu ametumia hii forum. Wapiga kura ndio wataamua nani ndiye atakuwa kiongozi.
But tunawapatia kila mtu equal chance ya ku air their views.
Kidhani ni kama raundi hii basi kuna basi labda tangu Bwana Amos, wewe umekuwa mwenyekiti wa hii vuguvugu tangu lini?
Niko na miaka 2 sasa. Immediately wakati tulifuga kutoka kwa ile uchaguzi, ndio tukaketi chini tukasema hii fugufugu haifai kuwa ya wapiga kura tu, inafaa tukuwe na development, isikuwe ya kura tu, wakati kura imeisha tuna suspend. We are supposed also to be developing. After election there is life and we are supposed to move on. In fact, we are anticipating for change. So wakati tulirealize we are anticipating for change, that's when tulibuni tukasema lazima tukuwe na leadership na lazima tufanye ABCD, lazima tutoe ABCD pia. So to be genuine, iko forum sasa iko na leadership.
Sasa ni kama hii forum sahi sasa tangu wewe uwe mwenyekiti, basi ni labda hiyo mabadiliko imeweza kufanyika na ndio labda hii forum imekuwa safi. Manake siasa za 2022 na kurudi huko nyuma ilikuwa kama hao maadmin washa take position, hata upost nini kwa mgombea mwingine haitawezekana. Mpaka unakaa unajiuliza, huyu mgombea ameshaweka mwanzilishi kwa mfuko, ashaweka hao maadmin, mpaka unapata kiongozi fulani huyu mmoja tu ndio atawika kwa hiyo forum. Hivyo hiyo election period yote ilikuwa tu kiongozi mmoja ule X ndiye alivuma tu kwa hiyo forum, mpaka unakaa unajiuliza, mbona ubaguzi kwa hiyo? So kama mmebadilisha hiyo kupitia kwa uongozi wako Bwana Amos, then ni vizuri
Pia nataka ni encourage aspirants ya kuwa yes, aspirant X maybe ame recruit bloggers more than 10. And advantage ya kufanya hivyo ni kuwa maybe after one day ama after some hours blogger A amepost, after 20 minutes blogger B amepost, na ujue ni the same aspirant.
amepost the same aspect.
Yes. So changamoto ni kuwa kuna aspirants wanataka uongozi, so they are using all the means to get more bloggers, alafu post zao zinakuwa most frequent.
Na hao maaspirant ni kuanzia kwa MCA mpaka
Eh? Mostly ni MCAs, yes, and some MPs.
MC,
So unakuta mtu ako na bloggers wengi, so the more unakuwa na bloggers wengi ndio the more unakuwa most frequent kwa hiyo forum. Juu huyu ana post, huyu ana post, unakuwa popular.
na unakuwa popular kwa hiyo forum.
Lakini si kumaanisha wale wengine wamezuiliwa, hapana.
So sasa chenye unamaanisha hapa, huyo mgombea X akiwa na bloggers wengi na au bloggers wake wameandika post tu vizuri, imefuata sheria ya forum, then nyinyi mta-approve, hata ikuwe 10 ikuwe ngapi, mta-approve.
Yes. Tuta approve. Tuta approve.
Then unapata huyu aspirant labda hana wale bloggers wengi ama so unapata wakipost kama post mbili, nyinyi muapprove hivyo, then huku wale followers wataona inamaanisha huyu anapendwa, but behind the scene hakuna post ameweka, nyinyi mkakosa kuapprove.
Labda ako na wawili ama mmoja. Huyu anapendwa. Ikazuiliwa, yes, that's the point. Hiyo sasa ndio inaleta tofauti kubwa sana kwa forum.
So hope watazamaji wa Kamagut Ward kama wanatazama hii video at least wameelewa hapo.
Wataelewa ya kuwa changamoto ni kwao, si kwa forum. The more you have more bloggers is the more you will become frequent. Kwa sababu huyu atakupost, huyu atakupost, huyu atakupost, huyu atakupost. At the end of the day umekuwa popular. Na hakuna forum haijatumia chochote kukufanyia campaign, hapana. Ni ile tumeapprove to post, bora imemeet ile legitimacy, tuna approve. So unakuwa more popular than aspirant X.
So Mr. Philimon, kumaanisha hii dhana ya kusema huyu mgombea ashaingiza mfuko mwanzilishi na maadmin wote kwa mfuko, kumaanisha hiyo ni dhana yenye haipo kabisa kabisa.
Nafikiria ipo kwa sababu tulikuwa tumesema kuwa hii forum tumebadilisha, imejiita Development Forum. So mambo ya siasa tutaiweka kando kidogo kwa sababu tunataka tu champion kwanza maendeleo.
Ndio.
Hatutaki pia bloggers ambao pia ni bogus.
Ndio.
Yeah.
Don't just throw words kwa forum ile haina maana, haina msingi.
Haina msingi.
So tuwe na bloggers pia ambao ni reasonable. You can post something ambayo ina create impact kwa watu na umeverify.
Na umeverify.
So hatutaki wale bloggers ambao wanapatiwa bundles ni kutupa insults, kuandika mambo ambayo haifaidi. Unaona? So hakuna mtu amewekwa kwa mfuko, ni watu tu wenyewe wajitume, watumie hii forum, na with time we will get serious people who will champion this forum. We don't want jokers who are coming around just to write things on the wall ambayo labda haiwezi kusaidia yule mpiga kura apate kung'amua yule kiongozi ambaye ako sawa. Na pia tumesema we are much focusing on development. We wish actually to have those well wishers ambao watatusaidia kuweza kubadilisha maisha ya watu wa Kamagut. That is why tunaita Development Forum for Change. Yeah, tunataka mabadiliko. Hatutaki tu bora kiongozi, tunataka viongozi bora hapa Kamagut.
Viongozi. So tukienda kwa message kwa watu wa Kamagut na watu wa hii forum, tukianza na wewe mwenyekiti, ni ujumbe gani ungependa kuwapa wananchi wa Kamagut Ward na watu wa hii forum?
Asante sana Bwana Regan. Kwanza kabisa nataka nitakie kila memba wa hii forum mwaka mpya yenye mafanikio ya 2026. Na pia nataka ni wish every member akuwe na peaceful transition ya 2025-2026 na akuwe na afya njema, kuwe na amani kwa Kamagut yetu hii, na niweze kusisitiza tu jambo moja ya kuwa tukuwe watu wa bidii. Tukuwe watu wa bidii, tuchangamkie kazi zetu, tuchangamkie kama ni elimu kwa watoto ama kwa ndugu zetu, tuchangamkie vitu mingi, hata usalama. Nafikiri ni wajibu wetu kama wana Kamagut tuangalie msingi ya Kamagut ndio tukuwe na maisha bora ya hapo mbeleni. La mwisho pia napenda tu kuwahimiza hawa aspirants ama hawa viongozi wajitokeze. Tunataka viongozi wenye maono mzuri, viongozi wakakamavu, viongozi wenye wako na bidii na wenye wako na vision mzuri kuhusu hii Kamagut yetu. Now that we are entering a political season, maybe 2026 itakuwa ni shughuli za siasa na 2027 sasa ndio itakuwa ni kura yenyewe. Nataka ni advise hawa aspirants ama ni encourage kama kuna aspirant anataka kuwania kiti yoyote kuanzia kwa MCA labda kwa MP and so forth and so forth. Ni wakati wao wajitokeze mapema, tuwajue, wasiseme tuliwafungia nje kama kikundi. We all have equal chances ya kukuwa kiongozi. Kama mtu ako na wito na anasikia ako na wito ya kuongoza, ajitokeze, engage kwa watu, tutakuwa na viongozi bora. Nafikiri kwa hayo machache nasema tu asante. Let's participate actively in the forum, let's avoid insults na to move, tukuwe na maendeleo, tukuwe na lengo moja ya kujenga Kamagut. Asante sana Regan.
Nikikubakisha tu hapo, kuna mtu kwa mara ya kwanza maybe kwa kutazama hii video ndio mara yake ya kwanza, ni mkaaji wa Kamagut kweli, lakini ni mara yake ya kwanza kusikia hii forum na labda anataka kujiunga, unaweza mpatia hii forum inajitaja na maybe profile yake ni gani, ndio anaweza enda aipate kwa urahisi, asearch maybe na ajoin.
Asante sana. Forum yetu ama forum ya Kamagut inajiita Kamagut Ward Development Forum for Change, ambayo nembo yake ama profile yake ni ya miti zenye ziko kwa seedbed. Na hakuna, sidhani kama kuna forum ingine iko na nembo kama hiyo ya miti. So ukisearch tu kwa Kamagut Ward Development Forum for Change, utaangalia miti ambazo ziko kwa background kwa hiyo picture, utaangalia ni miti ziko kwa seedbed. Nafikiri hiyo ndio forum ambayo tuko kwa sasa, ndio mimi niko kama mwenyekiti.
Na hiyo forum, kwa ukumbusho tu, iko na followers wangapi, ndio labda akienda kufanya hivyo asichanganyikiwe?
As I was logging in today before this interview, ilikuwa na 9600 plus. Nafikiri ni either 649 Juu ilitoka kwa 610 kama iko kwa 649. Tuna encourage watu waingie kwa forum. The more we are is the more we build the capacity to move on together. Tusiache mtu nyuma, kwa sababu jambo kama hili ya uongozi ni la manufaa sana. Kama tunaweza kuwa na mwongozo ama tunaweza kuwa na kiongozi bora kwa Kamagut, nafikiri itakuwa ni manufaa sana akipata watu wengi ambao watakuwa wanapata information kwa wepesi kupitia hii forum. So naweza sema tu wale watu wanataka kujisajili ama wale watu wanataka kutujoin, waangalie tu Kamagut Ward Development Forum for Change ni exceptional. The name itself is exceptional, hakuna ingine inajiita hivyo. Alafu kama kwa kuichambua zaidi wanaweza angalia yenye iko na hiyo environment ya seedbed.
Iko na initials pale mbele pia imeandikwa KAWADFC.
Iko na KAWADFC.
Nafikiri hiyo ukiangalia hiyo jina ya Kamagut Ward Development Forum for Change in bracket iko na hiyo acronym ya
Yenye iko na kwa
iko na acronym ya KAWAB
Kawa DFC.
DF DFC ya in bracket. That is the acronym ya Kamagut Ward Development Forum for Change.
So hiyo ndio inatofautisha na hizi zingine.
Hiyo ndio tofauti ya hiyo na hizo zingine.
Na mwenyekiti, swali ilikuwa ni sahau. Sasa wakati hii forum umesema hii forum haitoi direction ya kisiasa popote pale.
The forum does not give any direction pertaining leadership.
Kwa sababu gani na our followers 9000, more than 9000, sio kupuuzilia, but our 9000 kama watakuwa informed vizuri, pia kwa hii forum peke yake wanaweza amua tunataka MCA hivi, nao 9000 peke yake wametosha kuchagua MCA.
No, Bwana Regan, the forum is liberal na tuko na followers wengi
Mbona hiyo sio direction?
Sio wakaaji wa Kamagut.
wa nini tofauti tofauti.
Yeah.
Licha ya kuwa si wakaaji wa Kamagut, pia they are liberated. Wako na nini, wako na hata si ushawishi, wako na uhuru wao.
Ushawishi.
Wako na uhuru wao wa kuchagua yule kiongozi watataka. So the only mistake nikiweza amua leo niseme I am championing for aspirant X through this forum, then that's when tutaanza kupoteza watu pale, kwa kuwa si kila mtu atapenda kiongozi fulani. Kila mtu, in fact some members are aspirants themselves. So leo nikianza kutoa kama admin, nianze kutoa mwongozo niseme tuende kwa huyu aspirant X, na kwa pale kwa forum kuna aspirant Y na pia anawania hiyo kiti ya labda MCA. Sasa hiyo forum itavunjika kabisa, hatutakuwa na mwongozo yoyote, nitakuwa nimefail kama admin na nimefail kama pia chairperson. So the only position I'm taking right now ni kuwa freedom is there, the forum is very liberal. Mtu anaweza chagua kiongozi mwenye anapenda wakati wa uchaguzi ukifika. Kwa sasa ile kitu naweza ambia wanachama ama members, kama kuna aspirant unajua na ana aspire for seats ya MP ama MCA, wewe leta jina yake, leta nini yake, mfanyie tu kampeni yako mzuri, bora ikue in a positive way. When the time comes, watu wenyewe wataenda polling station wachague kiongozi wanapenda. The only thing yenye nimekuwa nayo kwa mind na the admin desk, tulikuwa kuna wakati tuliwahi ongea tukasema tunataka tusaidie pia wapiga kura wapate kiongozi bora. What we are going to do, God willing, ni labda tukuwe na debate. Yes. Labda tukuwe na debate, tukishajua aspirants this number kama ni 10 ama ni 15, tuta create debate ya wale aspirants wote 15 ambapo wata engage kwa hall one on one na wapiga kura. Tutakuwa na moderator, tutakuwa na hao aspirants wameketi, tutakuwa na hao watu wa ku charges na wale watu wa kuwauliza maswali.
Charges.
So when that time comes, maybe tutafanya sasa kama forum, but ni watu wenyewe wapiga kura wata engage na wale viongozi wanataka. Ndio tutapata labda kupitia hivyo, ndio tutapata labda kiongozi bora. Yes.
Kabla tukuje kwa closing remarks, labda turudi kwa mwenyekiti, your closing remarks, kwa sababu Mr. Philimon bado niko na mambo na wewe. So wacha tumalizane na mwenyekiti, your closing remarks.
Asante sana Bwana Regan. Mimi kama mwenyekiti wa kikundi hiki. Napenda niwatakie kila memba, nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio wa 2026. Let's have a peaceful transition from 2025 to 2026, na tukuwe watu wenye bidii na ukakamavu. Na pia nashawishi watu wengi, the more we are is the more we become strong. So every member mwenye hujajoin Kamagut Ward Development Forum, wakati ni sasa kabla ya kipenga ya uchaguzi wa 2027. Nafikiri tukiwa na discussion, the more we discuss is the more we come up with a very best leader. Ikuwe MP, ikuwe MCA, ikuwe governor, the forum does not limit. Tunaongea kwa, ikifika wakati huo wa kura tutakuwa na mjadala tofauti tofauti. So kila member wa Kamagut hapa na wasi, kama hujajoin forum ya Kamagut Ward Development Forum for Change, nafikiri wakati ni sasa kabla ya kipenga ya 2027. Asante sana Bwana Rika.